Yetu ya Dar es Salaam kubwa ni kuona juu ya utekelezaji wa yale ambayo tulioahidiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zetu DP World. Wakati wa uwekezaji wa shughuli hii palikuwa na maneno mengi. Kuna wengine walisema vijana hapa watapoteza ajira, kuna wengine walisema kwamba hili jambo linataka kufanyika haliwezekani, kuna wengine walibeza kwa namna ambazo wangeweza wao kubeza kwa wakati huo. Sasa kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tukataka tujiridhishe kwamba yale tulioahidi ama tuliowaambia wananchi wa Tanzania hususan vijana wa Kitanzania ni kweli tumefanikiwa kwa kiwango kipi. Nataka niseme wazi kwamba ni kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anapaswa kupewa heko na hongera kwamba yeye ni mama mwenye maono na mama mwenye ujasiri katika kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Yaliyosemwa ni mengi na wasemaji walikuwa na wengi, wabezaji walikuwa ni wengi, lakini matokeo ya kile ambacho anasemwa tumeyaona sisi wenyewe kwa macho yetu, na ndio maana leo tumewaita waandishi wa habari wengi muje muoneshe Watanzania kwamba kile kilichokuwa kinazungumzwa na baadhi ya Watanzania wachache hakikuwa chenye uhalisia, hapakuwa na ukweli wowote. Hapa tunaambiwa mashine moja ina kosti jumla ya fedha bilioni 50. Mtaona ni kwa kiasi gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwenda kuzinusuru fedha hizi nyingi na kwenda kuelekeza katika maeneo mengineo. Na hiyo mashine haziko moja, mbili wala tatu, zipo mashine zaidi ya nyingi. Hii yote inaonyesha ni kwa jinsi gani ndugu zetu wametuongezea kasi ya utendaji katika bandari yetu. Lakini mbali na hiyo, tumepata maelezo hapa kutokea bandarini kwamba kwa sasa tumeweza kupokea meli kubwa zenye shehena kubwa ya mzigo. Hii itakwenda kuongeza kasi ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa vipi? Maana yake mizigo hii, meli hizi zinapokuja zikiwa meli kubwa, ina uwezo wa kubeba shehena kubwa zaidi na kutoa mzigo uliokuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kujionea uhalisia wa kile ambacho tulichokuwa tukiahidiwa, na ni wazi tumeridhika kwa kiasi kikubwa. Tukisema kwa kiasi gani, hatutoweza kusema tumeridhika kwa kiasi gani, lakini ni kiasi kikubwa sana. Samia mitano tena.
Mimi swali langu ni dogo na fupi kuu. Mimi nataka nione maeneo ambayo magati ambayo wanawekeza DP World, kwa sababu huwa tunasikia atawekeza kuanzia gati namba 7, sijui gati namba ngapi, lakini sasa hatujui hizo gati zimeanzia wapi na mitambo kama imeshafungwa, ili tuone ni namna gani ambavyo mwekezaji wetu ameshaanza kuwekeza katika bandari yetu. Asante.
Tulianza pale sifuri mpaka kama tungetembea maanake sifuri mpaka hapa tulipofikia hapa, na vifaa vyake ndio hivyo nilivyovisema vimeanza. Mabadiliko makubwa, umeona fencing za kutosha, access road zimeanza kunani, generator zile za kutosha. Hizi zinaitwa RTG, hizi zinaitwa RTG mashine hizo zimeshafika hadi hivi sasa 8. Kuna TT zaidi ya 30 zipo kazini zinafanya kazi. Nimesema hii mitambo sisi tulikuwa nayo zaidi ya mwaka mmoja, tulikuwa na matatizo ya umeme, ameshaamsha hayo hapo. Kwa hiyo kazi inaendelea kwa mwekezaji huku anajipanga na kazi inafanyika, na maeneo ndio hayo kule tulikoanzia mpaka huku tunapo. Na wakati wote tulikuwa tunasema hakuna mtu anayepoteza ajira. Mwojini mtu yoyote wa bandari hii kama amepoteza ajira yake. Kwa hiyo hakuna habari ya kupoteza ajira. Matarajio ni kuongezeka kwa ajira zaidi, kwa sababu shughuli zitakuwa nyingi zaidi, volume ya cargo itakuwa kubwa zaidi. Mimi ukiniuliza hivi sasa ni kusisitiza sasa, maana mimi nikijifanya vizuri humu ndani, manake barabara zetu lazima ziwe vizuri za kuondosha mzigo, sio foleni zile. Sasa reli ya Tazara tumeeleza pale, nayo lazima irudi. Juhudi nzuri sana za Mheshimiwa Rais anazifanya, nadhani tayari Wachina wapo kazini kuboresha hiyo reli, kwa sababu tunatarajia sio tu kupeleka transit cargo kwenda Zambia na Congo, lazima upate ile export cargo ya kopa kutoka Congo na Zambia ije kupitia reli. Umeona? Na sulfur, sisi tunapeleka sulfur, unarudisha kopa hapa bandari hii, na hiyo ndio export pia kubwa sana, na mzigo ni mkubwa sana unaopaswa kupita kwenye bandari hii. Kwa hiyo ile tunasema miundombinu ya reli na barabara, mmeona SGR ina connect, tutakuwa na kipande kinatoka pale nani Mkuki na Nyota kinaingia bandarini. Tutakuwa na yadi moja kubwa sana ya reli itakayokuwa inachukua mizigo reli kupeleka Na hiyo reli yetu mpya. Ndio.
Asante. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefika kwenye ule uwekezaji mkubwa wa bandari kavu ya Kwala, na nilitaka kujua, je, imeshaanza kufanya kazi? Lakini nilikuwa ninaomba pia rai, miongoni mwa eneo kubwa ambalo lina mizigo mingi ni pamoja na eneo la kanda ya Ziwa. Tunayo bandari kavu ya Isaka, lakini naamini pale Malampaka mtajenga bandari kavu. Nilikuwa nataka kujua, je, bandari ya Isaka bado inaendelezwa na mizigo inashuka pale, na bandari ya kavu ya Kwala imeshaanza kufanya kazi? Maana nimeshafika kwenye hayo maeneo yote. Asante.
Bandari kavu ya Kwala ni kilomita 90 kutoka hapa, iko connected na reli, na huo ndio ulikuwa msingi wetu. Na malengo ya bandari ya Kwala ni kuchukua kontena zote za transit nchi jirani, wale wateja waende kuchukulia pale. Kwa hiyo zinashuka hapa, zinapelekwa na reli kwenda Kwala. Na bahati nzuri nyinyi wote ni mashuhuda, bilateral agreement za kutosha. Tayari Burundi ana eneo pale Kwala, Zambia, ziara ya Mheshimiwa Rais Zambia wameshapewa eneo pale, Rwanda, Kongo. Kwa hiyo zile nchi tunazozihudumia pia wamepewa maeneo. Sasa kwenye ile facility yetu imeshaanza kazi. Tulichokifanya hivi sasa ni kuondoa hizo overstayed zote kupeleka kule, lakini matarajio yetu ni kuondoa kontena zote za transit zinazoenda Kongo, Rwanda, Burundi ziende kuwekwa kule na wateja wachukulie kule, kuondoa foleni ya malori kuja huku main quay, badala yake wachukulie Kwala kule. Sio kama nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo Kwala, na bahati nzuri serikali inafanya jambo moja kubwa sana. Kuna kongani ya viwanda pale ya Wachina kubwa sana pale la Sinotang. Naona sasa unavyojua vizuri, Sinotang wapo pale, viwanda nadhani zaidi ya 200, lakini Kwala wamesema itakuwa satellite city, itakuwa mji mkubwa sana kwenye eneo lile. Baadhi ya vijiji tayari hatua fulani zinaendelea, mradi ambao unaendeshwa na wizara tatu. Kwa hiyo lakini kilichochochea ni ile bandari kavu ya Kwala. Kwa hiyo Kwala itanyanyuka, itakuwa kubwa sana. Jamani, msiofahamu ni kwamba sisi hatupaswi kukaa na mzigo huu. Ukikaa na mzigo kama vile inakuondolea uwezo wako wa kushusha hii meli na kupanga pale container. Kwa hiyo zile container zinatakiwa ziondoke, zikishuka tu lazima zifanye ziondoke, zisikae hapa. Kwa hiyo tutakachokuwa tunakifanya, zile za transit zinaenda Kwala na zile nyingine tutazipeleka hapo Shimo la Udongo kwenye kituo chetu kikubwa sana tutakachokijenga. Kwa hiyo zitakuwa zinaenda hapo kwa reli ili kutoa nafasi humu ndani tufanye kazi tu ya kulodi na kuoffload.